Hello guys, so karibu sana kwenye my YouTube channel now today. So kama ambavyo unaweza kutazama maandalizi haya ni maandalizi ya kuelekea kule Kasenga kwenye mchuano wa final now ambapo wanaenda kupambana BURIGI Chato pamoja na Magiri FC. Kwa hiyo siku ya leo ndo finali ambayo inaenda kupigwa huko. Hii ni wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, maeneo ya Mganza, mkabala kabisa na pori la Taifa. Na timu hii ambayo inajiandaa na mashabiki hawa ni mashabiki wa Burigi Chato. Kwa hiyo mimi ndiye ambaye nitakuwa nakupatia matukio yote hadi mwisho. Langu jina naitwa Arselema OG. So kama ndo mara yako ya kwanza, naomba subscribe on my YouTube channel ili kuweza kuwa wa kwanza kupata notification zangu zote ambazo kila siku utakuwa unazipata hapa hapa kwenye Mganza TV. Na maandalizi haya ni maandalizi ya mashabiki kindakindaki, na kama ambavyo unajua mashabiki hawa ni mashabiki ambao kiukweli siku hizi wanaongoza. Tuseme kwa ninavyokadiria mimi kama mimi kwa takwimu zangu ninaonelea kwamba wakitoka Simba na Yanga kwa mashabiki, it means wanafuata mashabiki wa Burigi Chato. Zipo clip nyingi ambazo nimeshatengeneza na utaziona hapa hapa kwenye chaneli hii ambazo zinaonyesha matukio yote yanayohusu Burigi Chato hawa mashabiki. Kwa hiyo ningependa zaidi sakua video utaziona hapa. Na hapa tupo katika kijiji ambacho kiko ni mkabala kabisa na pori hili la Taifa. Kwa hiyo hawa mashabiki ni mashabiki wa Burigi Chato. Haya kama ambavyo unaona haya ni maandalizi ya kawaida na hawana dogo hawa watu, na kitu ambacho wao wanakifanya ni kitu kikubwa sana, na ndio maana kila siku kiukweli inapotokea ligi yoyote ile kiukweli ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ni hatari, ni hatari. So endelea kuwa nami hadi mwisho, hadi mwisho nitakufikisha tukaone ni nani ambaye anaenda kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo itakuwa ni vyema zaidi kama ukiweka komenti yako kwenye hii channel tukajua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuongeze, lakini pia ningependa kuona komenti kuhusiana na mashabiki hawa ambao unaona hapa, mashabiki wa Burigi Chato. Okay, tutakuwa na tutakurudia baadaye, wacha tuendelee. Mtazamaji, kama ambavyo unatazama, so nao huyo ni mtu ambaye sasa hivi tuseme anachangisha kwa ajili ya watu waweze kuingia, maana kuna watu ambao wametoa mchango kidogo kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wa kuelekea huko. Kwa hiyo na hapo wamepewa tiketi, na waliopewa tiketi ndo wanatoa, lakini pia wengine wanaitwa majina kutokana na jinsi ambavyo wamefanya mpangilio wao. So wakifanya mchakato kwa ajili ya kuweza kuelekea kule Kasenga. So hello, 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 hello. Endelea kutulia hapa hapa, utakuwa unapata kila update zote ambazo utakuwa maeneo haya. So now ni muda mzuri sasa, watu wanajiandaa.
Mambo vipi lakini?
Safi.
Ase, unaitwa nani?
Naitwa Dikana Zengo kutoka Burigi Chato.
Jinsi ambavyo umepiga hivi inaonekana kama vile umepiga kidada fulani alafu ni mwanaume. Inakuwaje hapa mwanangu?
Ni siku ya raha, yani kutafuta ng'ombe hiyo sio kazi ngumu.
Sauti kidogo, nipate sauti kidogo.
Leo ni siku ya raha, tunafuata ng'ombe tu bure, bure.
Leo mnafuata ng'ombe. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba mnaenda kukichafua kinoma.
Ni moja bila tu tunarudi na ng'ombe.
Naomba ujinadi kidogo ili mashabiki wajue na kinachoendelea zaidi maeneo haya,
Mimi ninachotaka tu washabiki tu twende kwa wingi ili ng'ombe tulete vizuri tu tule nyama hapa bila shida.
au sio? Asante sana.
Shani, kidogo shani.
Na tuna jamaa mwingine mmoja hapa. Mambo vipi aisee?
Shwari.
Kutoka kwenye wiki jana ambayo imepita mpaka muda wa siku ya leo. Sasa siku ya leo ni siku ya fainali. Inakuwaje mwanangu? Hebu iongelee kidogo hiyo siku ya fainali ya leo.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kwamba tumeamka salama, tuko vizuri. Jambo la kwanza bwana ambalo tunatakiwa tuliombe, mashabiki wajitokeze kwa wingi, waende wakasapoti timu yao, maana Burigi ni timu yao, wanafahamu ilipotoka na mpaka ilipo. Kwa upande wa wachezaji siwezi kuzungumzia, maana tactical bench ilipo. Mimi kama mshabiki ambaye ni kindakindaki lazima niende nikasapoti timu yangu. Jambo lingine ambalo linatakiwa kuwaaswa tu watu wawe watulivu, usafiri utakuja, japo kama unavyoona hivi watu wamejazana, watu wamejazana. Kwa hiyo kuna morali ambayo inatakiwa ifanyike.
Kuhusiana na usajili, vipi mmeongeza usajili tofauti na wa mwanzo au inakuwaje?
Kwa kweli upande wa usajili kama unavyoona Mshororo James siku ile alikosekana, lakini leo namuona yupo kwenye upande wa ulinzi, atakuwa vizuri. Hususa swala la usajili ni swala la mwalimu, maana kuna beki wangu hapo nimemuona yupo na amsha amsha imekuwa kubwa.
Sawa sawa. So unatuhakikishia moja kwa moja kwamba siku ya leo ni mnaenda kuchukua kombe tu, yani hamna mambo mengine.
Sasa leo kwa kweli uongo, tuzungumze kiuhalisia, leo ni swala la kwenda kubeba ubingwa, hamna kingine.
Tukiangalia kwenye msimamo, vipi kuhusiana toka mwanzo mmeanza, hamjawahi kufungwa magoli na hamjawahi kuruhusu magoli?
Sisi kwetu kikweli mechi tumepoteza mechi mbili, tumeshinda mechi nne. So far kwamba hatuna rekodi mbaya, alafu vile vile tunaoenda kukutana nao ni wapinzani ambao tuliwahi kukutana nao mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo tutaenda na plan B ambayo amekuja na mwalimu. So far itakuwa hivyo.
Mara ya kwanza hiyo timu ya Magiri ni timu ambayo mlikutana nayo na ikawapiga. Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba siku ya leo mtaipiga?
Magiri sio timu mbaya, alafu ukikumbuka kwamba siku ya leo ni fainali. Fainali ndio hitimisho la mambo yote, si ndio?
Haina shida mwanangu, asante sana kwa mchango wako.
Asante, asante, asante.
Baridi sana.
Poda imeisha.
Woza, tunakuhitaji mara moja hapo kidogo tuweze kuongea.
Ndio.
Mambo vipi aisee?
Mambo sawa, mambo poa.
Naona umepiga unyama sana mwanangu hapa, lakini pia na kibuyu hapo nakiona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa hii inatuwakilisha nini?
Hii naona ni kamati ya kwenda kutuliza Kasenga. Kasenga nasikia kuna waganga, lakini waganga kwa huu mtimbo timbo huu inabidi leo nikawashike wana Kasenga. Naona walikuwa hawanijui, nilikuwa nimesubiri fainali ifike ili nikawashike vizuri mimi kama mganga Karungule, ili nikawakamate sawa sawa.
Unaitwa Mganga Karungule.
Naitwa mganga Karungule.
Tukiangalia kwenye msimamo Magiri mmekutana nao mara ya kwanza na ikaweza kuwapiga.
Ndio, ndio.
Ni kweli sio kweli?
Naona hapo kidogo tulikuwa tunawalegezea ili tuwape moyo tuje tuwachape kwenye fainali.
Sasa kikosi ambacho mlichukua nacho kipindi kile kilikuwa ni kikosi hiki hiki ambacho mnaenda mmeweza kukisajili sasa hivi au inakuwaje?
Naona kikosi tulichosajili sasa hivi, tumesajili kikosi kingine kipya. Naona tumesajili mikuki, na zile mikuki zinaendana na huyu mganga Karungule huyu.
Huyu anaitwa Mganga Karungule.
Mganga Karungule. Ila hizo ni mikuki tulizosajili kwa kweli, kusema ukweli naona Kasenga wajipange.
Aisee mwanangu.
Sasa inakuwaje unapokuwa unatembea watu hawakuogopi au inakuwaje?
Nikiwa natembea lazima Kasenga waniogope kwa sababu naenda kutisha.
Kweli ni unyama au inakuwaje? Nikigusa hapo inakuwaje?
Yaani ni unyama na ni udambwi udambwi mwanangu.
Nikigusa hapo inakuwaje?
Ni kuna cheche mwanangu.
Hebu nijaribu kugusa.
Acha utaungua.
Kuna cheche.
Acha utaungua mpaka wazigusa wakule.
Na hizi ndevu inakuwaje, umezitoa wapi?
Hizi ndevu hizi. Hizi ndevu nakwambia ndugu yangu, hizi zimetoka nchi za nje. Nimeamua kuzichukua hizi ndevu kwa gharama kubwa ili nikatishe Kasenga ili waniogope.
Kuna swali moja ambalo mimi nataka nikuulize na nimejiuliza sana, na kwa sababu nimeonana na wewe ni bora unijibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kipi ambacho kinawasukuma mpaka leo hii mnaamua kuwa na msukumo mkubwa sana? Maana mmetisha sana, ni zaidi ya mashabiki wa Tanzania.
Ndio.
Ni kipi ambacho kimewasukuma hadi mnakuwa hivi?
Kinachotusukuma tunapewa morali na wale wasimamizi wa hiyo timu, na sisi washabiki ndo wanatupa morali ili tuzidi kuungana nao bega kwa bega, ili na sisi watupe moyo tuzidi kukomboa kata yetu hii ya Bongera.
Unyama sana ise, wahi usije ukachelewa foreni hapo.
Ndio, ndio, nashukuru.
Wahi usije ukachelewa foreni. Asante kwa mchango wako.
Asante sana. Asante sana.
Ndugu mtazamaji ambaye unatazama channel hii, so nao tumeweza kuongea na mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuonekana hapo. So ni muda mzuri sasa watu wanaelekea na wanaishiria wengi kuingia kwenye hili gari kwa ajili ya kuweza kuelekea huko Kasenga kumenyana na Magiri FC. So today tutaenjoy sana. Kule kuna mambo mengi mazuri. Unatazama, hawa ni watu ambao kiukweli wamechafukwa kiukweli. Na wako vizuri. Na furahia sana kuona watu wanakuwa na mioyo ya hivi kwa sababu inasaidia sana kuunga mkono, inasaidia sana kuunga mkono na iko poa sana, iko poa poa sana. Wengine wanaingia na manati hapo naona. Hawa ni mashabiki ambao toka Magro Cup tunao na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuwa na moyo. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli, ni noma kweli kweli. Na hii ni baraa kweli kweli. Yaani ukiambiwa sio ya kutuma mtoto, sio ya kutuma mtoto, sio ya kutuma mtoto. Twende. Tumefika nao maeneo ya Kasenga. Sasa hawa ni watu wa Kasenga wameitikia kuelekea kwenye Fainali ya siku ya leo, ambapo sasa leo tunaenda kuangalia nani bingwa ambaye atakichukua kikombe cha siku ya leo. Na unataka kujua ni kikombe gani? Hebu kuwa na mimi hapa hapa mwanzo hadi mwisho, nitakuwa na kuwekea matukio yote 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 kwa siku ya leo. Hawa ni mashabiki mbalimbali ambao sasa wapo wanaelekea kwenye mchezo wa siku ya leo ili kuweza kuona mambo gani ambayo yanaenda kuendelea kwa siku ya leo. So be ready now today. Tumetoka mwanzo tukiwa tumekuwekea baadhi ya klipu mbalimbali ambazo umeweza kuziona kwenye mtandao, na mpaka muda huu tunaendelea kuwekea update nyingi kibao ambazo sasa unatakiwa ujue ni kitu gani ambacho leo kinaendelea siku ya leo. Haya ni maeneo kidogo tumeuacha mji wa Kasenga kuelekea kuenda kufuata uwanja, tukienda kwenye shule ya msingi Kasenga ili kwenda kuona mpambano wa siku ya leo. Na mpaka sasa timu ya BURIGI Chato bado haijafika mpaka muda huu, na tukiendelea kuisubiri maana tumeacha huko nyuma. Kwa hiyo kuwa na mimi hapa mwanzo hadi mwisho. Hii ni shule ya Kasenga ambayo ndipo sasa kuna uwanja ambao siku ya leo wanamenyana Magiri FC na pamoja na Chato Burigi. Tupo hapa karibu kabisa kwenye my YouTube channel. Kama ndo mara yako ya kwanza, naomba subscribe ili kuweza kupata good notification, na kila siku utakuwa unapata update zote kuhusiana na ndondo. So today kama ambavyo nimeweza kukuambia, tumeendelea kufuatia matukio mbalimbali na hapa tumefika, lakini timu ya BURIGI Chato bado haijafika, ila tumeikuta timu ya Magiri FC ambapo kwamba wapo mpaka muda huo na ambavyo unawaona sasa wapo wanajadili yao ambayo wanayajua. Lakini tukutane kwanza na mashabiki kidogo ili tuweze kuongea nao. Wanasemaje mashabiki wa siku ya leo ambao hawa ni mashabiki kutoka timu ya Magiri FC. So tuko na shabiki mmoja hapa, yani yeye yuko vizuri sana. I say shabiki, mambo vipi?
Safi sana, habari zaidi.
Tungependa kidogo sauti kidogo ili tuweze kusikilizana na wale ambao wanakusikia ili waweze kuelewa ni kitu gani ambacho unaendelea kukiongea. So ningependa kujua majina yako ambayo unayatumia kwenye ushabiki.
Okay, mimi jina langu naitwa Rameki Yusufu Sunzu.
Lameki Yusufu Sunzu.
Ndio.
Sasa kwa siku ya leo tupo katika mchezo ambao kiukweli ni mchezo mzuri sana na ni fainali ambayo imeenda kuwa, tuseme kwamba ni fainali kubwa sana kwenye maeneo ya huku Kasenga, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Lakini pia katika kitu ambacho nilikuwa najiuliza ni kuhusiana na ligi. Hii ligi ni kombe ni la nini? Kombe
Hili kombe ni la fedha.
ni la fedha ambacho ni kiasi cha shingapi?
Mshindi wa kwanza nadhani itakuwa laki.
Ndio.
Nadhani labda mshindi wa pili itakuwa kama 70 vile.
Okay, vipi kuhusiana na Magiri toka mwanzo wa mchezo hadi leo hii imesharuhusu mabao au bado?
Mabao ile ni ya kufungana.
Ni ya kufungana?
Ni ya kufungana ndio.
Na kuhusiana na leo wanaenda kuchuana na BURIGI Chato, so wameshawahi kukutana labda?
Hapana, hawajawahi kukutana. Kwa hiyo leo ni mara yao ya kwanza kukutana nayo hiyo timu.
Kama shabiki wa Magiri unasemaje kwa siku ya leo?
Mimi kama shabiki wa timu ya Magiri FC sina wasiwasi na timu yangu kwa sababu timu ninavyoiona imejiandaa vizuri kwa ajili ya kumpokea mpinzani wake. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea endapo kama labda Burigi FC wakijisahau wanaweza kafungwa, lakini pia Magiri pia nao wakijisahau wanaweza kafungwa. Kwa hiyo mchezo ni basi nasibu, lakini matokeo ni ya kwangu.
Thanks sana. Ningependa pia kuona shabiki mwingine ambaye anaweza akaongea kidogo mara moja hapo chap chap tukaachana. Mambo vipi aisee?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa William Kasomeko Kisalia.
William Kasomeko Kisalia.
Ndio.
So naomba kidogo sauti ili watazamaji ambao wanakutazama waweze kusikia ambacho kinaendelea.
Sawa sawa.
Unaliongeleaje game la siku ya leo?
Game la leo sisi Magiri, sisi washabiki wa timu ya Magiri Tumekuja kuchukua ushindi lazima hapa kwa leo
Mmekuja kuchukua ushindi.
kabisa.
Ndio, na nimemaliza kuongea hivi karibuni na mashabiki wa BURIGI Chato, nao wanadai kwamba wanakuja kuchukua moja kwa moja bila shida. Sasa hilo jambo unaliongeleaje?
Mimi kwa kweli timu yangu ya Magiri kwa kweli popote pale ninapoingia kucheza fainali, lazima fainali huwa naichukua tu, hakuna shida yoyote ile.
Ni mara ngapi ambapo mmeshawahi kuchukua labda
Hapa juzi juzi nimeingia Kachwamba pale kulikuwa na ligi ya mbuzi nikaichukua.
ligi ya mbuzi?
Na hapa tena nimeshawahi kuchukua hapo tena.
Kwa hiyo mkichukua hii mara nyingine, maana kwamba inakuwa ni mara tatu, si ndio?
Itakuwa kama mara tatu.
Okay, asante sana kwa mchango wako. So mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hawa ni mashabiki wa Magiri FC. Today, leo linakufa jitu. Leo linakufa jitu. Kwa siku ya leo wanasema kwamba wao wameandaa vikosi na wamesajili kikweli kweli, na mambo ni ya moto hapa ambapo natazama, na watu ni wengi kinoma noma. Na unaweza ukasema wakati mwingine kwamba eti watu ni wachache, lakini kutokana na maeneo, eneo linaruhusu na linasema kwamba na linaongea kwamba watu ni wengi wengi kinoma. Na kama umezoea kwenye ligi tofauti tofauti, na tumetoka kwenye ligi ya Maglo Cup kule Mganza, na umetazama watu walikuwa wengi kinoma, lakini kutokana na maeneo ya Kasenga hapa tupo katika wilaya ya Chato, maeneo ya Kasenga hapa mkoa wa Geita, so watu wamejaa kinoma, na kama ambavyo unatazama hapa ni unyama, ni unyama, na baadhi ya mashabiki wa BURIGI Chato wameshaanza kurejea maeneo haya, na tunaendelea kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaendelea. So yeah, wameshatimia nao, wameshafika nao, wameshafika nao, na kila siku mimi nawaambia kwamba hawa watu hawanaga dogo, wameshawasha moto tayari na wanaendelea kusubiri timu iweze kufika maeneo haya. So kama ambavyo natazama ni unyama, ni unyama. Huku nyuma yake pameandikwa karibu BURIGI Chato. Hawa pia ni watu ambao wanatangaza utalii, na umeona hapo kuna nani, ni mnyama gani? Dogo, ni mnyama gani huyu? Ni mnyama chui. So kama ambavyo natazama, so huyo ni mnyama chui, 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 chui. E bwana, shabiki, shabiki, shabiki. Hawa washikaji wako wengine vipi, inakuwaje? Mbona hawaonekani, unaonekana wewe tu?
Wamepata hitilafu.
Wamepata hitilafu na
Hitilafu zenyewe mapikipiki yao yamepata pancha. Maana hawajafika kwa sasa, bado wako njiani.
da aise. Kwa hiyo muda unaenda, lakini
Na sio kwamba wako mbali sana, wako karibu sana, wako kambini pale.
naam, na sasa tunaendelea kufuatilia na kuhusiana na timu ya BURIGI Chato FC. Kwa mbali kabisa naona kuna gari ambalo tayari limeshashusha wachezaji wa BURIGI Chato. So wameshashuka nao, wapo wanaelekea kwenye chumba cha mavazi kubadilishana na nini na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wanahusiana na hii BURIGI Chato wakiwa wametoka, na hili ndilo gari ambalo wamekuja nalo. So bado mashabiki hawajaja na tumesubiri mashabiki kwa sababu timu hili la mashabiki wa BURIGI Chato kiukweli ni kubwa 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 kinoma, na ukiwaona tayari ewa, utasema hao wamefika, utasema ewa, wanyama wamefika. Yani ni watu ambao wanatisha kinoma na wamekichafua kinoma, na ndio maana nasema kama haujawatazama watu hawa makali yao na maajabu yao kwenye hii channel, ingia scroll scroll hapo kwenye video, nenda kwenye video, kuna video nyingi ambazo nimedondosha za hawa watu ambazo zinawatambulisha mavimbwanga vyao ambavyo wanavifanya na nini. Utazicheki video, zipo kibao nyingi, utaenjoy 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 sana. Na kama ndo mara yako ya kwanza, naomba subscribe on my YouTube channel. So tuendelee kupata uhondo huu hadi mwisho.
Kwa dakika hii tu takriban dakika moja na sekunde, mpira tayari umeshaanza. Timu imeanza kutimua vumbi, Magere FC hali kadhalika TANAPA. Kwa nakwenda pale pembezoni mwa uwanja.
Kambi ionekane.
Anachukua na pasi ya mwenzake, 1 2 3.
Naona wale kambi ionekane.
Magiri pale katikati anakata breki, anamkuta mwenzake, anapasi pale katikati, anampa kiungo hapa, tuliza maridadi kifuani, anakata mpira huko angani, unabamba 1 2 3, nipe nikupe la tupate.
Mtu ambaye
Mpira umetoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la Magiri FC. Kwao faida ya TANAPA, wanakwenda kurusha mpira pembeni mwa uwanja, piga pale TANAPA, anamtafuta mwenzake, pasi maridadi, mpira ni mwingi, utarushwa, utaelekezwa kwenye lango la timu ya Magiri FC. Inasemekana kwamba ubora wa urushaji haukuridhisha. Baada ya kurusha kama maharage, basi kwao sasa faida ni ya Magiri FC, wanarusha kuelekeza kwenye lango la timu ya Burigi FC.
Unaweza kunisaidia kurekodi?
Na wazungumzia TANAPA. Nambari 1 basi kwa upande wa wapiga mpira Burigi atakuwa ni Aishi Manula. Hali kadhalika nambari 2 ambaye ni chezi nambari 18 mgongoni atakuwa ni Bwana Kuta. Lakini pia nambari 3, tafadhali popote pale mlipo walinzi wa amani na wazungumzia wanamgambo, mmoja mtusaidie kusogeza ndugu zetu hapa. Tunaonekana tunaongea hawatuelewi, tunaongea hatusikiki. Sasa amani haitawali, sasa utulivu hatuna, hawaangalii kwa amani wale waliolipia mpira. Kwa tunaomba mjaribu kuwaelekeza ndugu zetu wakae kwa amani na utulivu, kila mtu afaidi kile alichokuja kukitafuta. Katikati ya uwanja pale, piga pasi maridadi, anakwenda pale, mpe mwenzake pale. Lakini pale kuna nini? Mayo na kelele zilisikika, anawapa faida ndugu zetu TANAPA. Kwa pale katikati ya uwanja anamtafuta mwenzake, hatari hatari ndugu zetu tu, takriban tu dakika ya 6 kipindi cha kwanza ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari. Alex alitaka kufanya maajabu. Alex alitaka kuiandikia goli la kuanzia timu ya Burigi, nazungumzia TANAPA. Ulikuwa tu muda usio mrefu tu angefanya maajabu. Wamo akina Mido pia na wao wamesubiri nini kifanyike pale vionjo. Mpira ni kona, unapigwa pale katikati ya uwanja pale, Babaleji pale mpira umempita. Kwao sasa Magiri FC anampokonya Magiri, wanapoteza. TANAPA wanakwenda katikati ya uwanja pale kwake kwake tena, mpira ni goal kick, mpira umetoka nje,
Angona ndiye kumyana pachaji yale.
mpira umetoka nje, mpira utapigwa, utaelekezwa kwenye lango la TANAPA FC.
Ina magiro tu. Kwanza ng'ombe
Ndugu zangu, mpira ni mkali, ndugu zangu, mpira ni mtamu.
Ng'ombe batulegele ng'ombe.
Endapo kama haujalipia basi wewe jitundike. Mpira umenoga, mpira umekolea.
Amehero
Nyuma ya uwanja pale kuna kijana Thomas anapiga maridadi katikati ya uwanja pale, anamtafuta Buleki. Buleki anapiga tena pale katikati ya uwanja, wanakwenda Magiri, wamepoteza kwake, anapigwa ndefu tena, nipe nikupe, wanababatizana, piga lakini mpira hujajaa.
Sasa na vingira kabisa vingira kabisa. Nani ngere hela ndo ya kamuji
Faida kwao sasa Tanzania National Park, TANAPA. TANAPA wamepoteza, lakini faida kwao tena, wanakwenda
Sio mbeza vingere haki. Gomuganga ne kere vingira kabure to.
katikati ya uwanja pale, piga maridadi tena. Sasa tunaelekea ndani ya 18 Mido wanakwenda, wanapoteza nafasi hiyo, wanapoteza nafasi, lakini pia kipenga kimesikika, mpira tena ni penalty. TANAPA wanapata penalty ya pili.
Penalty ya pili.
Samani, TANAPA wanapata kona ya pili. TANAPA wanapata kona ya pili. Kunapendeza, kunanuka, kunafurahisha, kumechangamuka. Takriban tu ile dakika ya 9 kipindi cha kwanza Sasa wanaongoza ndugu zetu TANAPA,
Wewe mshangazi.
wanaongoza ndugu zetu TANAPA. Tafadhali wale wanamgambo, wanamgambo tunaomba utulivu.
Wapeni basi maelekezo.
Dawati la matangazo huku tunaomba utulivu, tutumie mwanamgambo mmoja aweze kupanga mashabiki wetu, lakini pia lazima ni hafanyi kazi inavyostahili, watu wanapangwa wapangiki. Tunapoenda dakika ya 11 TANAPA wamepata goli la kwanza, lakini ndugu zetu Magiri hawajapata kitu. Shangwe vifijo vinatawala katikati ya uwanja, piga maridadi kusaidia tena ndugu zetu Magiri katikati ya uwanja, piga maridadi pale, mpira ni goal kick, mpira umetoka nje, mpira utaenda kupigwa usawa wa 18, yani ndani ya penalty box, mashariki mwa uwanja kidogo kwa upande wa kusini. Piga maridadi ndugu zetu TANAPA katikati ya uwanja, poteza kwa Alex. Alex katikati ya uwanja anapata kwake Mido, anakwenda Gaspo, cross maridadi pale kwake nambari 12 anakwenda anampa mwenzake 1 2 3 kwake, hatari tena, hatari ndugu zetu, amepakapaka rangi akaukosa kosa golikipa, lakini bahati nzuri akawekwa beki mwa Magiri, wameweza kusaidiwa, ilikuwa ni hatari. Wanakwenda Magiri katikati ya uwanja kule pembezoni kabisa, 1 2 3, kampa mwenzake, anapiga na ukosea kosea, tayari hao wameshaanza kuchachawa. Mnaposikia shangwe shangwe, ndelemo zinatawala, hawa sio wengine, ni kikosi kizima cha mashabiki kutoka Burigi. Lakini pia washabiki tunaomba mshangilie kwa amani, washabiki tunaomba mshangilie kwa utulivu. Tuhakikishe kila mtu anatendewa haki, hata ndugu yetu aliyekwisha kuchangia aone kwa amani. Katikati ya uwanja pale, mwamuzi anasema kuna faulo ilifanyika, mpira unahitaji kupigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya TANAPA FC.
Nipatie simu, nataka nitembee na wale wanatembea na watu kule hivi.
Mazingira ni rafiki, mazingira kwa wataalamu wa kucheza mipira iliyokufa, wakati wote wanaweza wakapata goli la kusawazisha wakiwa makini na wakiwa wataalamu.
Ndio. Alikuwa amesema kurekodi mpira, sasa kama unaamua kutembea anatembea nao tu wewe.
Mwamuzi amemuita mwamuzi nambari 2 aweze kuongea naye waweze kupata mawili matatu.
Sasa ngoja niwasubiri.
Kuna vitu wanaelekezana. Mpira ule ni faulo, faulo itapigwa kuelekezwa kwenye lango la TANAPA FC. Piga pale maridadi, anasema nini? Mpira huo umekuwa mwingi, umetoka, mpira ni goal kick, utaenda kuchezwa kuelekezwa kwenye lango la Mweka Igalula FC.
Nimeshafunga. Nyewe mbona unafunga mimi hujaniambia?
Tafadhali popote pale mgambo mlipo, mgambo, ndugu zetu mgambo, ndugu zetu mgambo, tunaomba usawa wa huku hivi. Nazungumzia eneo la meza ya matangazo, studio kwetu, hali kadhalika mwamuzi wetu nambari 1 hatendewi haki. Mazingira ya huku washabiki hawajatulia, tunaomba mgambo atoe maelekezo. Pembezoni mwa uwanja kabisa kule wanakwenda, alikuwa akijaribu Alex vuta ni kuvuta na mwenzake pale, lakini basi akajikuta amepoteza kwa Kimido. 1 2 3 katikati ya uwanja. Mwamuzi akona pale, lakini kuna mmoja alibabatizwa mpira kanawa. Piga ndefu maridadi ikiwa juu juu ya anga kule. Babaleche anasema kwamba niko wima, lakini pia Aishi Manula namzungumzia goalkeeper kutoka Tanzania National Park anasema kwamba utakolea. Nambari 2 mgongoni kwake anakwenda kuta katikati ya uwanja pale kwake anamkuta 1 2 3 pale katikati ya uwanja anakwenda anapoteza. Magiri nambari 7 mgongoni, cross maridadi kumtafuta nambari 2 ambaye anacheza kama 9 kule mbele, anakataa Babaleche kwake katikati ya uwanja, kwake katikati ya uwanja. Mpira umenoga, mpira unapendeza. Yule ambaye hajalipia kwa kweli ajitundike, anakataa Bulege hapa.
So yule
Cross maridadi pale nini, tayari ilikuwa imeshatoka nje.
ndo shanga.
Mpira utarushwa kuelekezwa kwenye lango la Magiri FC.
Asi unajua kwa maswala ni uzoefu.
Anawatafuta mpaka sasa nani ampe, hawajakaa sawa katika utulivu, hawajakaa sawa katika utulivu.
Kumbe bora hata hema.
Pale pembezoni mwa uwanja nambari 12 mgongoni TANAPA anakwenda kata kabisa maridadi, beki nambari 2 kutoka timu ya Igalula FC. Mpira uko pembezoni mashariki mwa lango la timu ya Igalula. Taratibu anapeana Buregea kwake. Buregea kwake. Katikati ya uwanja pale. Kwao TANAPA. Pasi ya maridadi pale anarudisha nyuma tena Mido. Kwa pembeni kule TANAPA anakwenda. Kwake kule nyuma tena wanampa Chidi pale. Mido anampasia mwenzake Chidi pale. Katikati tena ya uwanja kwako anakwenda Solola. Solola kwake nambari 2 anapaka paka rangi kuta Chari, lakini tunasema mwamuzi anasema fair play. Tunakwenda Magiri. Magiri wanakwenda kataa maridadi kule nyuma, amesimama Kisiki. Babaleja anapanga na kupangua katikati ya uwanja pale, wanakwenda TANAPA. TANAPA anakwenda pale kule nyuma, anamkuta kule mwenzake. Umiliki mpaka sasa inaonekana wanaotawala na kumiliki mpira kwa muda mrefu ndugu zetu Burigi. Igalula wanakuwa wakisubiria kama vile wanarinda rinda magoli yasiongezeke. Kwa mara nyingine tena Aishi Manula nambari 1 kule anasema kwamba mimi naipiga hapa. Nini? Mpira umetoka nje, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya TANAPA. Faida kwao Magiri wanarusha mpira huko katikati ya uwanja. Amerusha kama vile njugumawe. Lakini pia mara nyingi wamekuwa wakiambiwa kwamba rusheni kwa jitihada. Watoto wazuri pale, panueni panueni uwanja tu tunaona. Mpira tayari umesharushwa. Kataa vizuri Mido pale. Sema kwamba wao watu wanaleta masiara masiara. Rusha maridadi kabisa, wanakwenda ndugu zetu TANAPA pale. Alex kwake Alex. Pasi maridadi pale maridadi kabisa. Piga maridadi pale. Pasi ndani ya 18 tunazungumzia maeneo ya ndugu zetu Magiri FC. Kipenga kinapiga. Kipenga kinafanyika faida kwa Magiri. Katikati ya uwanja Mido anapasia mwenzake. Pasi maridadi pale Alex. Anapotea. Magiri wanakwenda katikati ya uwanja, anapiga maridadi ndefu ikielekea kwenye lango. Nini kinafanyika? Kuna makosa imefanyika. Mwamuzi anasema kuna kijiko alikiona. Babaleja amesema kijiko, akasema vizuri sana. Mimi nataka leo nichukue nione hapo nilete mipira. Baadaye unaweza ukasema kwamba eti alipungukiwa lishe, lakini ni mechi ya kibabe. Tena sindika
Hama hama, panuka panuka kidogo, panuka kidogo. Panukia huko kabisa eh.
Dakika hizi ikumbukwe kwamba kwa msimamo dakika ndugu zetu Burigi wanaongoza kwa goli moja, hali kadhalika ndugu zetu Magiri hawajapata kitu. Niliwaambia ndo haya tunayaona. Moja mbili tatu, madhambi yalifanyika, faida kwao ndugu zetu TANAPA. Piga maridadi kabisa katikati ya uwanja pale. Alex anapiga tena mpira pale. Angesema anauweka, alikuwa ameshajenga kibanda. Ni kweli ulimwengu soka la kujivunia, fainali kuchezwa chini ya mfalme wetu Masanyiwa.
Hauko bize kidogo, vizuri. Afande ya uwe.
Kuloza
Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Uwe ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe ya uwe. Ya uwe. Chinje ya chinje. Chinje. Chinje ya chinje. Chinje. Afande ya uwe. Ya uwe. Uwe ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya chinje. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Uwe ya uwe. Ya uwe. Uwe ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe. Ya uwe. Ya uwe.
Maelekezo yalitolewa, lakini tunasubiri mpira uwepo sehemu husika uweze kupigwa. Tayari mpira umeshaanza kwa nafasi ya TANAPA nyuma katikati ya uwanja kule, piga maridadi tena kumtafuta pale nambari 9 mgongoni, pasi maridadi pale, umiliki uko ndani ya TANAPA, wanapunguza mkasi, anatembea nambari 18 mgongoni, TANAPA katikati ya uwanja pale, kuta anapigwa babatiza nini,
Ligi yauwe. Yauwe. Ligi yauwe. Yauwe. Ayo yauwe. Ligi yauwe. Yauwe yauwe. Ayo yauwe.
mpira umetoka nje, mpira ni wa kurushwa kuelekezwa kwenye lango, mpira ni wa kurushwa tayari, mpira uko katikati ya uwanja pale, piga maridadi pasi kuwakuta wale ndugu zetu, piga maridadi pale pale, ilitaka kuwa hatari, ilitaka kuwa hatari.
Ligi yauwe. Yauwe. Yauwe yauwe. Ligi yauwe. Ayo yauwe. Ligi yauwe. Yauwe.
Amechukua vumbi kutoka kwa Magiri katikati ya uwanja pale, huyu Magiri anakwenda amepasi mkasi, anapita ule umepita kwake, katikati nyingine pale kule, ndugu zangu, inaonekana amejenga kibanda, mpira ni mwingi, ameotea, itachezwa pale kuelekezwa kwenye lango la timu ya TANAPA FC. Mpira ni mtamu, mpira ni mkali, na kwa kweli ambaye hajalipia anakosa uhondo wa ngoma.
Huyu Ranzimeni mubabe hivi.
Sekunde za mwisho uweze kujionea uhondo wa ngoma katikati ya uwanja anapata pasi
Kuna Ranzimeni wa kuna kipindi tumekuja kucheza finali. Tukawa tumupigie huku huku hakuna dharau. Wewe
Zani pale wanapoteza, wanakwenda Igaburo, no, wanakwenda ndugu zetu Magiri katikati ya uwanja wanapoteza, ameshabadili nambari 18, piga maridadi sana kukuta na pasi mwenzake pale katikati ya uwanja, nambari 12 mgongoni, nipe nikupe, mpira uko ngani, Magiri pale unakwenda pembezoni mwa uwanja, striker anapoteza
Wakagauni kekundu njo. Wewe.
mkikimbia haufiki.
kwa nambari 6 mgongoni kutoka TANAPA anakwenda
Mkikimbia haufiki.
Ukikimbia ufiki.
pembezoni mwa uwanja kule, nambari 11 anachukua pale. Baada ya kuwa Doto amemaliza kupatia mwenzake tena kwake Doto. Doto anapoteza, Magiri anakwenda piga maridadi Toma Mashauri pale
Ni mrembo huyo.
katikati ya uwanja pale, mkasi umeshamfikia pale, Kuta unamtafuta pale pembeni, Kuta anakwenda Alex kwake pale, umiliki ndani ya TANAPA, jaribu maridadi, pokea chakula chake.
Yawe. Yawe.
Anasema kwamba kaka kenyewe kalikuwa kana makali sana nimekanaka. Katikati ya uwanja piga maridadi sana kuwatafuta ndugu zetu Magiri
Yawe.
pale, umeshapoteza katikati ya uwanja. TANAPA anakwenda,
Afande yauwe.
TANAPA anakwenda kwake Sidi, Sidi pale katikati ya uwanja 11 mgongoni, anamtafuta pale Doto,
Afande yauwe. Buligi yauwe.
piga juu tena, mpira unaambaa angani, Magiri anakwenda pembezoni mwa uwanja kule, wanapata mikasi watu, mpira umenoga, mpira umenoga, soka limependeza.
Yauwe yauwe. Buligi yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe.
Kuta pale anampatia mwenzake,
Buligi yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe.
eneo mzuri pale katikati, anakwenda
Yauwe yauwe. Yauwe yauwe.
chini kwa chini, bado
Yauwe yauwe. Yauwe yauwe.
pembeni huko,
Buligi yauwe.
mpe mwenzake nambari 18 mgongoni pale, wanakwenda mpira umenoga, mpira umenoga.
Yauwe yauwe. Afande yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe.
Sasa hatari
Yauwe yauwe. Yauwe yauwe. Yauwe yauwe. Afande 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 yauwe. Yauwe yauwe. Afande yauwe. Afande yauwe. Yauwe
Sasa wasanii gani hao wanafunga goli shamba kweli yana.
Ah, Oswadi.
Chinje ya chinje. Chinje ya chinje. Ya uwe ya uwe. Ligi ya uwe. Ligi ya uwe. Ya uwe ya uwe. Uwe ya uwe. Mbona nyie?
Katikati ya uwanja. Piga pale maridadi, tafuta pale Umerusha. Mbele ya uwanja pale anatafuta pale mwenzake. Mpira umetoka nje, mpira utarushwa.
Afande ya uwe. Ya uwe. Ya uwe. Ya uwe. Ya chinje. Ya chinje. Ya
Katikati ya uwanja pale mpira umeshaanza kuchezwa maridadi. Katikati ya uwanja pale piga maridadi Magiri.
Kuna nini? Wewe simama, simama. Simama nyie.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Wewe. Semeni kifunga bao hapa kuingia uwanjani. Shangilia huku mliko. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kaja mwenyewe gato, kaja guritega.
Kaja kaipenda. Hana sauti huyo. Ngoja. Magiri yaliwe. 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 Magiri yaliwe.
Wakati huo wanapata penalty ya tatu ndugu zetu, na wazungumzia TANAPA. Mpira ni penalty. Ah, no, samahani, mpira ni kona. Mpira ni kona. Mpira ni kona.
Sio mbaya.
Kamanda wa mchongo.
Magiri
Nini hicho?
alikuwa ameshajenga kibanda
Sasa haka.
Sawa, sio jiuzuru tu.
Hao yani hata kunyoa hawajarudi hata mmoja hao.
Madhambi yamefanyika, faida kwa ndugu zetu Magiri FC.
Kijana mbona
Na Gaspar katikati, nani ni nani? Ni mafundi watupu tu. Kwake Mido, Mido, Mido bado anao kwake Keita, Keita na nani? Keita
Mwamba.
Keita
Eno. Simama. Simama.
ni Babarezi sasa kwake Msololo, Msololo Shaba kama Shabarara katikati, anapitisha kumtafuta nani?
Simama.
Hakuna mtu na watu wanakimbilia polisi bila mateka wakurusha kuelekeza katika lango la nani, na tayari imekwisha kurushwa. Shabarara Shaba cheza kwa Kirani, anaondoka Shabalala tena. Haya, anaondoka sasa nani? Magili Efeli anasema nini? Weka chini mpira na ukuje, nakuita uje, jezi nambari 4 mgongoni, akivalia vizuri kabisa nani?
Moto moto hauzimiki kutoka Burigi tunauwasha moto moto hauzimiki moto
Haya sasa, refali anamuonya kwa kadi ya njano Julius Magezi, kazi ambayo amefanya makubwa katika fainali hizi, pengine aweze kusifiwa zaidi na zaidi, akisimamia sheria zote 17.
Kocha anakuchanganya. Wanafunzi wa Yesu.
Juu juu kwake Feri Shari, lakini Lamiso Keita, Keita ya boli sasa, Keita kule Dausolo anakuwa mjanja, anapitisha kule kumtafuta nani, wanaondoka Magiri, Magiri anaangalia nani kule, anakataa Mido, Mido bado Mido, Ima, Ima, Ima bado na Ima, pitisha kule sasa, nini hiyo bado anakataa polisi, anaondoka hapo Mr.
tunauwasha kutoka Burigi moto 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 hauzimiki kutoka Tanapa moto moto tunauwasha hauzimiki kutoka Burigi moto moto tunauwasha kutoka Tanapa hauzimiki moto moto tunauwasha kutoka Burigi moto moto hauzimiki kutoka
DJ Mido, nani sasa, pitisha kule Dau, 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 Dau anakataa sasa, Mido anacheza tena kule na nani, cheza kule na jezi nambari 4 katikati.
Kura usimalize sasa.
Burigi tunauwasha oyo oyo hauzimiki kutoka Burigi moto hauzimiki moto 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 hauzimiki kutoka Tanapa moto mpaka hapa moto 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 tumeuwasha Burigi mpaka hapa moto hauzimiki moto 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 tumeuwasha moto kutoka Burigi moto moto hauzimiki moto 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 hauzimiki moto moto kutoka Tanapa mpaka hapa moto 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 hauzimiki moto tumeuwasha moto kutoka Burigi mpaka hapa moto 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 Kaguha moto hauzimiki moto moto Kaguha hauzimiki kutoka Burigi
Uko nyuma kajazia huyo mudada. Madada wapore hao. Shangazi, utafungwa. Utafungwa. Hapo mbona mtoto wote ni wewe tu.
Anashangaa na kumwangalia mwamuzi,
mpaka hapa moto moto Kaguha
Walo walo, ni wewe.
alafu apuliza faulo kuelekea wapi?
mpaka hapa
Anauliza, anamuonesha, angalia kanyagwa mimi, lakini kapteni Misa DJ anatuliza akimkumbusha majukumu kidogo kidogo.
Revina.
moto Kaguha hauzimiki hauzimiki tumeuwasha kutoka Tanapa mpaka hapa moto moto Kaguha hauzimiki kutoka Burigi mpaka hapa moto moto tumeuwasha kutoka Burigi mpaka hapa na hauzimiki moto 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 Kaguha hauzimiki kutoka Burigi moto nateta.
Wewe Revina.
Anapitisha pale na sasa anaingia Robert
Mbona hawaleti ng'ombe?
Tusogee kidogo tupate nafasi ya kusikiliza moja mbili tatu kutoka kwa viongozi wetu, na hata anapopata ndipo sogeza maiki kidogo ili viongozi wapate kusema neno. Kwa haraka haraka bila kupoteza wakati, nikabidhi maiki hii ili tusikilize jambo lolote kutoka kwa viongozi.
Eti anachora dubu. Kanipe na mimi.
Ndugu mgeni rasmi,
Hawezi, yani
Kata ya Kasenga tarehe
hawezi hizi show ni za wanaume.
ndani ya kata ya Kasenga ambazo zilikuwa ni Kihuya FC, TANAPA FC, Kasenga FC, Matajiri FC, Manyili FC, Mweka, Mlimani City Igalula, Manyili FC Mwekako.
Wamechenga ngono ameenda wapi? Mbona sioni? Wapi? Mamake hii demu niliita inaenda tu.
Hivyo basi mashindano haya yalianza tarehe 22 mwezi wa 5 yakishirikisha timu 12 hizo ndani ya kata ya Kasenga.
Sanyiwa.
Leo tarehe 8 mwezi wa 7 ndio tamati ya mashindano ya Masanyiwa Cup kwa kuzikutanisha timu ya TANAPA na Magiri City. Hivyo mgeni rasmi unaombwa kutumia nafasi hii kukabidhi zawadi kwa washindi watatu wa juu, pia na timu ya nidhamu, ambayo timu ya nidhamu kwa mashindano haya imeibuka kuwa ni TANAPA FC, ndio timu ya nidhamu. Kwa heshima yako kubwa, naomba ukabidhi zawadi hizo kwa washindi hao watatu na timu ya nidhamu wa mashindano haya. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi.
Timu ya nidhamu kama ulivyosikia TANAPA FC wao
Asante.
Asante. Kwanza naomba niwapongeze timu zote 12. Hongereni sana.
Wakuchangia mafuta.
Ombe una hela yako. Ona umoja uko ng'ombe ngase.
Wakuchangia mafuta. Wakuchangia mafuta.
Jina mafuta kama mchongo.
Yako
Washindi watatu.
yako uwe.
TANAPA wanaendelea kunyakua zawadi. Safari hii wao ndio wenye nidhamu kuliko klabu yoyote. Wametii maagizo na sheria zote zilizokuwa zimekubalika.
Nawashukuru kwa kupokea zawadi, lakini nawashukuru wote Toka mlipoanza mpaka hivi leo. Lakini pia ninaendelea kuwapongeza kwa sababu mmeonyesha nidhamu, michezo yenu mmeonyesha nidhamu tangu mwanzo mpaka hivi leo, na hivyo mlipoanzisha, maana yake michezo bado inaendelea. Lakini vijana niwaambieni, michezo, mpira ni ajira. Kwa hiyo naombeni muendelee. Leo wale wengine wote ambao hawakuweza kufanikisha leo, kesho ni zamu yenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Haya, nawashukuru sana.
Tunakushukuru pia Mheshimiwa Diwani. Asante sana. Asante sana. Hivyo ndivyo wanavyopeana mkono viongozi wakiongozwa na mkuu wa kituo cha polisi.